Jioni njema wanafunzi wenzangu, karibuni sana. Unaposikia mlio huo, kumbuka kwamba darasa limeanza. Leo ikiwa ni siku ya Jumanne, unafahamu kwamba huwa tunaangazia maswala ya sheria na tunajielimisha kuhusu maswala ya sheria. Na leo basi tunaangazia mojawapo ya matatizo ambayo yanatukabili katika jamii. Kila kukicha kuna taarifa ambayo inaangaziwa katika jamii. Oh, jamani, huyu baba ama mke amemdhulumu mwenzake, amewadhulumu watoto na kadhalika. Leo tunataka kuangazia dhulma za nyumbani. Wewe umewahi kudhulumiwa na ukudhulumiwa kwa njia gani na ulichukua hatua gani? Tuelekezee hisia zako. Nambari ni 22155 bila malipo yoyote, 22155. Kwenye mtandao wa Twitter @ZubeidaKananu, @Danstanomari_, @KTNNewsKE. Siku hizi nasikia inaitwa X, haitwi Twitter. Tuelekezee hisia zako, tutakuwa tukiziangazia baadaye. Na endapo una swali lolote, huwa tunasema kwamba hii ni nafasi yako. Endapo una swali lolote ambalo linaambatana na sheria, tuelekezee na tutaweza kulijibu. Ila leo mwalimu yuko sijui nitaitaje lakini anafanyiwa mahojiano kwa sababu ile nafasi ya DPP. Wakumbuka kwamba alikuwa mmoja wao wale ambao 15 ambao waliorodheshwa kuhojiwa katika ile nafasi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma, yani DPP. Alikuwa ameorodheshwa nambari ya 7. Hujambo, leo tuna wakili mwenzake Paul Macharia.
Si jambo Zubeida.
Asante sana. Mwalimu anaendelea vipi katika yale mahojiano?
Mwalimu yu mzima ametuma mwalimu mwenzake.
So mahojiano yalikuwa leo, yalikuwa yanaanza mwendo wa saa 9.
Saa 9. Naam.
Na ilitarajiwa kwa sababu ni afisi kubwa, mahojiano hayo yangechukua muda mrefu, sio?
Naam. Naam. Naam.
Na ndio sababu hakuweza kufika, lakini haina neno, tuna mwalimu mwenzake hapa studioni kuweza kutuelimisha kuhusiana na masuala ya dhulma za nyumbani.
Naam.
Karibu sana kwenye Elewa Sheria.
Naam. Nashukuru, asante.
Tunafurahi sana kuwa nawe.
Naam.
Dhulma za nyumbani ni dhulma za aina gani?
Kwanza ni hizi ni dhulma ambazo zinaelekezwa watu ambao wako na uhusiano wa kinyumbani. Sheria ya kuwalinda watu kutokana na zile dhulma za kinyumbani ilitengenezwa nchini Kenya mwaka wa 2015.
3 ama 5?
15. Sababu kuu ya kutengeneza ile sheria ni kwa sababu katika yale mazingira ya nyumbani unayakuta kwamba kuna watu ambao wanadhulumiwa, na tutaeleza tunapoelekea katika darasa, tutaeleza wanafunzi ni nini kiini cha dhulma, ni nani ambaye anadhulumiwa, jinsi gani yanayodhulumiwa. Kwa hivyo katika kuanza tunaweza elezea kwamba ile sheria inawalinda watu ambao wako na mahusiano ya kinyumbani. Mahusiano ya kinyumbani ni yepi? Hawa ni watu ambao wanakaa pamoja. Hilo ni kigezo kimoja. Wanakaa pamoja. Wanakaa pamoja kivipi? Pengine wameoana. Hilo ni la kwanza. Pengine wanapanga kuoana. La tatu, pengine walikuwa wameoana wakatengana. Ama ni mtu katika familia. Mnakaa tu na mtu katika kifamilia, lakini haujamuoa, ni mtu wa familia yako. Yaweza kuwa ni wale wanafamilia ambao pale ambapo umeolewa ama pale ambapo umeoa, kuna wale watu ambao mnaishi na wao. Hao ni mojawapo ya watu ambao wanarejelewa tunapozungumzia hizi sheria ambazo zinawakinga watu katika mahusiano ya kijamii. Naam.
Kwa hivyo umetuorodheshea pale, sio wanandoa peke yake, hata mtu mnayeishi na yeye kwa nyumba moja, hata yeye mwenyewe anatambuliwa chini ya sheria hii.
Naam. Naam. Naam.
Na kwa hivyo tunapowaorodhesha vile, sheria inasemaje, ni aina gani za dhulma ambazo hutekelezwa nyumbani au zile ambazo zimetambuliwa kisheria?
Sheria ya Protection Against Domestic Violence Act ama sheria inayowakinga wale wanajamii kutokana na dhulma ambazo wanaweza zipata. Kuna dhulma ambazo zimeorodheshwa ni nyingi, lakini katika makundi mojawapo ni ile ya kimapenzi. Kwa Kiingereza tunaita sexual violence. Kimapenzi sana sana hii inarejelea wale watu ambao wameoana.
Dhulma ya pili ni ile ya economic violence, ama ni dhulma ambayo iko na mahusiano ya fedha ndani yake. Nitaelezea kwa nazitaja tu alafu nitazieleza.
Wataelezea, naam.
Dhulma ya tatu ni ile ambayo ni physical, ama kule kumpiga mtu ama kumtusi, ama pia kumkejeli tu japo ya kumpiga. Tuanzie na dhulma ya kwanza, ile ambayo tumesema ni ya kimapenzi. Unakuta kwamba katika wanandoa panaweza kuwa na uwezekano mmoja kati ya wale wanandoa anashurutisha mwenzake kufanya mapenzi bila hiari ya mwenzake. Inakuwa ni kama si kitu ambacho anakifanya kwa hiari yake. Kwa hivyo inakuwa ni kama anashurutishwa, anadhulumiwa, anafanyiwa kitu migairi ya mapenzi yake. Ni matumaini yangu kuwa hilo tumelielewa.
Iko sawa.
Ya pili ni ile tumeita economic violence.
Na kwa hili ni kushurutishwa peke yake, ile kulazimishwa peke yake, au kuna dhuluma nyingine?
Naam.
Kwa sababu wengi wanasema kwamba wakati ambapo mko katika ndoa ni haki ya kila mmoja kushiriki tendo la ndoa.
Naam. Naam.
Tuseme mtu hana hiyo hamu, ni hiyo pia ni kukiuka haki ya mwenzake.
Naam, unamdhulumu mwenzako. Wewe yaweza kuwa wewe kile kitendo unakifanya wewe tu wakati unataka, lakini yeye akitaka hakifanyi. Pia yaweza kuwa wewe una wapenzi wengine huko nje. Kiakili unamdhulumu kimapenzi kwa sababu haufanyi kulingana na makubaliano ya wanandoa. Naam.
Na kuna wengine wanasema kwamba ndio kuna hiyo ya kulazimisha, kuna kulazimisha na kuna kubaka. Tofauti kwa vipi? Kwa sababu kuna wale ambao wanasema kwamba hauwezi kumbaka mtu ambaye uko katika uhusiano wa kindoa au kindoa naye. Je, kuna ubakaji katika ndoa au kulazimisha ni ubakaji?
Naam, katika hii sheria ambayo inazuia dhulma, kubaka ni kupi? Ama katika kufafanua kumbaka mtu, kwanza yule mtu ambaye anabakwa afaa akuwe hana hiari yoyote, hajampa ruhusa yule mtu ambaye anamfanyia mapenzi. Yawezekana pengine ni watoto, wale watu ambao hajafikisha umri, ama yawezekana pia ni kama hajafikisha umri wa miaka 18, tunaita kwa Kiingereza defilement. Kama amefikisha miaka 18 na umembaka, itakuwa ile rape. Na katika ile sheria kuna kile kitu tunakiita kwa Kiingereza marital rape. Unamfanyia unamtumia vibaya kimapenzi ule mtu ambaye japo mko na uhusiano na yeye. Kutumia vibaya kuna kuja vipi? Hakuwa na hiari yake. Kila kitendo kilifanyika bila ya hiari yake. Yaweza kuwa yeye ni mtoto ama ni mtu mzima. Bila ya hiari, sheria inalinda watu kutokana na hayo.
Na kwa hilo, kwa sababu umetaja pale wale ambao hawajafikisha umri wa miaka 18, kuna wale ambao wanawaoza watoto mapema.
Naam.
Je, hiyo inaingia katika hiyo sheria ama inaingia katika sheria tofauti?
Naam, hiyo ni mojawapo katika tunapozungumzia abuse ama kutumia mtu vibaya, hiyo ni mojawapo.
Naam.
Ingine ni kumshurutisha mtu kuolewa, ukeketaji wa wanawake, kumzuia mtu kwenda kutafuta kazi, kumtusi mtu, kumuingilia mtu katika ubinafsi wake, katika mambo anayoyatenda huko tu pale unazunguka kwa nyumba yake, pale ambapo anafanya kazi unazunguka tu, unamtumia vitu ambavyo havikubaliki ama vinamkera.
Naam.
Hayo ni mojawapo ya yale mambo ambayo yanachukuliwa kama ni kumtumia mtu vibaya.
Na kwa hivyo bado kabla hatujaondoka kwa hiyo ya dhulma za kimapenzi au za kingono, hiyo sheria basi inasemaje? Yule ambaye anakiuka hiyo sheria adhabu ni gani, au anaweza kuchukuliwa hatua zipi za kisheria?
Wakati ambapo kuna wale watu ambao tunasema ni wale watu wanaleta malalamishi pale kotini. Wanapoenda kotini wataomba ya kwamba huyu mtu azuiwe. Katika ile sheria utakuta kwamba inaitwa protection order. Huyu mtu azuiwe. Anazuiwa kufanya nini? Yale mambo ambayo yule mlalamishi anaona yanamkera, koti inaruhusa na iko na uwezo wa kumzuia kufanya yale mambo.
Tutakapotaja dhulma zote itakuwa rahisi kuelezea jinsi ambavyo itazuiwa.
Naam. Kwa sababu zote kwa sababu zote zinaoana, adhabu ni kama inaoana.
Naam, zote zinaoana.
Hebu tuangazie dhuluma ya kiuchumi ambayo umesema kwamba ni economic violence.
Naam. Violence.
Sheria inasemaje? Ni dhuluma za aina gani?
Hii ni dhulma ambayo katika kijamii ya kwanza, mtu anamzuia mwenzake kwenda kutafuta kazi. Ya pili, anamnyima fedha ili aweze kujikimu kimahitaji yake kibinafsi. Yaweza kuwa anamnyima karo ya shule, anamnyima pesa ya nyumba, anamnyima pesa ya matumizi. Wako katika yale mahusiano ya kijamii, na katika mambo yalivyo, yeye ndiye anafaa kumpa huyu pesa, lakini hampi. Kwa hivyo anamnyima ule uhuru wa kupata pesa na kuzitumia. Anaweza kuwa anakataa kumpa ama anampa pesa ambazo hazitoshi mahitaji yake. Ile ni dhulma ambayo pia imekatazwa na ile sheria.
Mwanafunzi mwenzangu, natumai kwamba unafuatilia. Ukihisi kwamba kuna kitu ama swala ambalo unataka ufafanuzi zaidi, tuelekezee, tutakuwa tukijibu. Kwa hivyo mtu kumzuia kwenda kutafuta ajira au kumzuia kwenda kazini au kumnyima fedha za matumizi, hiyo ni dhuluma ambayo imetambuliwa chini ya hiyo sheria.
Naam, imetambuliwa.
Au kuajiri labda watu ambao hawajafikisha umri, iko hapo pia,
Kuajiri, kuna sheria ya uajiri.
hiyo ni tofauti.
Hiyo ni tofauti kabisa.
Haya, tuende kwa dhuluma ya tatu.
Ya tatu.
Kuna ile ya kujeruhi mtu, majeraha mwilini yani.
Naam, ile iko na vigezo kama vitatu. Kigezo cha kwanza, inaweza kuwa unampiga mtu vita vya kimwili, unamchapa makonde, unamuumiza kimwili. Ya pili, kigezo cha pili, yaweza kuwa humpigi vita lakini unamtusi, unamwelekezea maneno, unamdhihaki na kumuita maneno ambayo yanamdunisha hadhi yake kama binadamu. Ya tatu, yaweza kuwa humfanyii chochote, lakini kulingana na vile ambavyo unafanya mambo yako yanakuwa ni mambo ya kuudhi, ambayo kwa Kiingereza tunaita harassment. Mfano, yaweza kuwa unataka kumuudhi mtu pale ambapo anaishi, kila wakati upo pale unazunguka kama umbwa koko.
Ile wanasema kwa kimombo kustalk mtu.
Naam, ile. Ama unafanya tu mambo ambayo yanamuudhi. Unampigia simu, unamtumia jumbe za ambazo ni za matusi. Ama pia pale kazini mwake unapeleka vitu ambapo, ama unakuwa pale na kuzuia yeye kufanya kazi bila kusumbuliwa. Ule tu usumbufu ambao si hauna uhusiano au mguzi mwenyewe binafsi, lakini bado ni usumbufu. Ya tatu, ile ya kiakili, unamfanyia mtu mambo ambayo yana madhara kwake kiakili. Pengine unamtumia vitu ambavyo vinamkumbusha mambo mabaya, ama unamtumia vitu ambavyo haviandamani na hadhi yake kama mtu. Ile pia ni dhulma ambayo imeelezewa katika ile sheria.
Na kwa hivyo yule anayedhulumiwa ndiye anastahili kuwasilisha yale malalamiko, na anayawasilisha wapi? Au mtu mwingine hata ambaye hajadhulumiwa anaweza enda kwa polisi au sijui wapi, utatuambia, aende aseme kwamba fulani naona ni kana kwamba anadhulumiwa. Inakubalika hivyo kisheria?
Hii sheria imepanua jinsi ya kujikinga. Ya kwanza, yaweza kuwa ni ule mtu anayedhulumiwa anaenda pale kotini, ule mlalamishi, ama anaweza tumia wale watu ambao ni wasimamizi wake, kwa Kiingereza wanaitwa representative, kwa ule mtu anadhulumiwa. Hawa ni akina nani? Wa kwanza anaweza kuwa ofisa wa polisi. Wa pili anaweza kuwa mtu wa familia ya anayedhulumiwa. Wa tatu anaweza kuwa mtu ambaye amepewa majukumu na koti. Tuseme ule anayedhulumiwa ni mtoto. Kuna wale watu ambao wamepewa majukumu na koti kuwalinda na kuwaangalia watoto. Ya nne, yaweza kuwa ni yale makundi yanapigania haki za watu ambao wamedhulumiwa. Tano, yaweza kuwa ni ule ofisa ambaye kisheria ameruhusiwa. Kwa mfano, kuna wale maafisa wa watoto wanaweza enda pale kotini.
Mm.
Ya sita, yaweza kuwa ni mfanyakazi mwenzake, rafiki yake mfanyakazi mwenzake atakayeenda pale kotini na kupeleka malalamishi ya anayedhulumiwa.
Mm. Na ili kuwasilisha malalamiko kama haya ni lazima upitie katika kituo cha polisi au unaenda moja kwa moja mahakamani?
Sana sana ili kuipa kesi yako uzito, ni vizuri upitie pale kwa polisi, kwa sababu atakupa ile nakala ya OB kuonyesha kwamba ulienda pale ukapiga ripoti kwamba umedhulumiwa.
Mm.
Kutoka hapo ndipo utaelekea pale kotini.
Mm. Na kisha unapoenda mahakamani ni mahakama gani ambayo inashughulikia? Kwa sababu huwa mara nyingi tunasikia oh, kuna mahakama ambayo inafanya hivi na kadhalika. Ni mahakama gani ambayo inashughulikia dhuluma za kinyumbani?
Kulingana na jinsi ambavyo mahakama katika nchi ya Kenya zimepangwa, ile mahakama ya magistrate courts, si ile high court.
Mm.
Unajua watu wanaelewa tofauti kati ya high court na magistrate court.
Mm.
Pale ukienda pale utapeleka makaratasi yako, na kwa ile sababu ambayo ni pale magistrate court kuhakikishia kwamba watu ambao wamepata zile dhulma wako na uwezo wa kwenda katika koti zote, kwa sababu ukiangalia sana sana katika nchi ya Kenya high court haiko sehemu zote nchini, lakini magistrate courts zipo katika sehemu nyingi nchini.
Mm.
Na katika kando na wale watu ambao wanaweza enda pale kotini, kuna kile kikundi ambacho kimelindwa na hii sheria.
Mm.
Kwa Kiingereza tunawaita the protected persons, wale watu kisheria wamelindwa, na japo yule anayeenda kotini iwe ni yeye ama iwe ni msimamizi wake, wakati ambapo court itatoa yale maelekezo, watakuwa ni mojawapo watu ambao wamelindwa.
Mm. Mm. Mm.
Hawa ni kina nani?
Mm. Mm. Kabla uende kwa hao waliolindwa, kwa sababu umetutajia na kipindi hiki tulikiandaa, japo tuliandaa kitambo sana, labda utufafanulie tu kwa ufupi tofauti kati ya mahakama kuu na mahakama ya mahakimu.
Moja. Naam.
Ili hivi kwamba watu waelewe kwa nini waende kwa mahakama ya mahakimu na wala si mahakama kuu. Tueleze, tuliandaa kipindi lakini kwa sababu ya wale labda ambao ni wanafunzi waliojiunga nasi mwaka huu
Naam, naam. Ni wale ambao hawakuja darasa.
hilo labda uwafafanulie tofauti ni gani?
Nchi ya Kenya katika vile ambavyo court zimegawanyishwa, sana sana mahakama imegawanyishwa kulingana na zile fedha ambazo inasikiliza. Katika magistrate courts, zile court za chini, lakini kwa sasa kuna zile pia courts ambazo tunaziita small claims courts.
Mm, mm.
Hizi ni koti ambazo kama uko na malalamishi ambayo hayajafika milioni 1 utaelekea pale.
Mm-hmm. Mm.
Yakizidia milioni 1 ndipo utaenda pale magistrate courts. Magistrate courts hizi ni kota ambazo yale malalamishi yanapelekwa pale yameanzia milioni 1 hadi milioni 20.
Mm-hmm.
Na pia yamegawanyishwa kimakundi.
Na unaposema milioni chini ya milioni 1 na hadi milioni 20 inamaanisha nini?
Zaidi ya milioni 1 inamaanisha kwamba kile kitu ambacho tunakizungumzia kama bei yake haijafika ama imepita milioni 20 ama haijapita pale, hapo ndipo ambapo utaangalia penye utakapoenda.
Au kina thamani ambayo Na high court.
Lakini hicho ni kigezo tu kimoja kile ambacho kinamsaidia mtu kujua ni koti gani ataenda. Ya pili, kujua pale ambapo utaenda ni pale ambapo hujuma imefanyikia.
Mm.
Kama tumepigana tukiwa hapa, huwezi enda mahakama ya Mombasa. Kitendo kimefanyika wapi? Kimefanyikia hapa. Kigezo cha tatu, kujua pale ambapo utaenda, yule aliyekufanyia mabaya anaishi wapi? Hapo ndipo tutakapoenda.
Mm.
Kigezo cha nne, kile kitu ambacho tunakizungumzia, kwa mfano ikuwe ni shamba, iko wapi? Hapo ndipo tutakapoenda pale kotini. Lakini kigezo cha kwanza ni cha dhamana ya kile kitu ambacho tunakizungumzia.
Mm.
Sana sana kile hiyo ndio ambayo inaangaliwa.
Na high court.
Haya, mahakama kuu, High Court, ni dhamana ya mambo ambayo yamepita milioni 20.
Mm. Mm.
Katika High Court pia, katika makosa ile ambayo ni yamekatazwa kisheria, kama mtu amemuua mtu anapelekwa High Court, apelekwe ile mahakama ya chini. Kama mtu amefanya yale makosa ya robbery with violence, haya ni makosa ambayo utakapohukumiwa yana uwezo wa kukua na kifungo cha juu zaidi ambacho either uhukumiwe kifo ama uhukumiwe kufungwa maisha.
Naam, na vile vile najua nataka nikupeleke haraka kwa sababu ni masuala ambayo tulijadili. Tumesikia pia kuna mahakama ya rufaa na mahakama ya upeo, Supreme Court.
Naam. Naam.
Huko nayo.
Haya, ukitoka pale High Court utaenda mahakama ya rufaa, Court of Appeal. Unapopeleka malalamishi yako High Court na ukutea kwamba baada ya kupewa uamuzi hujaridhika, unaweza enda Court of Appeal ama mahakama ya rufaa. Utakapokuwa hujaridhika pia utaenda mahakama ya upeo. Lakini kigezo cha kutoka mahakama ya Court of Appeal kwenda Supreme Court, lazima yale malalamishi yako yaidhinishwe yana mahusiano ya kikatiba.
Naam.
Si malalamishi yote yanatoka mahakama ya kukata rufaa na kwenda mahakama ya upeo.
Naam, na kwa hilo unajua nimeuliza utufafanulie ili tujue aina gani ya mahakama, kwa sababu mtu atauliza endapo mtu amenijeruhi, amenizaba kofi kwa mfano, hiyo itaorodheshwa kama yenye dhamana ya shilingi milioni 1 kwenda juu au ni ile ya small claims court, kwamba uambiwe kwamba enda tu hii mahakama ndogo?
Hizo utaenda tu pale magistrate courts.
Hiyo ndivyo sheria inavyosema hivyo.
Naam.
Naam, basi turudi kwa lile swala ambalo ulitueleza, the protected ni kina nani?
Wale watu ambao wamezuiliwa, ya kwanza ni yule mtu binafsi. Wale wasimamizi tulisema anaelekea kotini yaweza kuwa ni yule mtu amedhulumiwa ama wale wasimamizi wake, kwa Kiingereza wanaitwa representative, na tuliwataja majina japo ni wengi, wale tu tuliwataja tu. Haya, wale ambao watu wamelindwa, moja ni yule mtu ambaye anapata dhulma, wa pili ni watoto wake, watatu ni wale watu ambao wameitanishwa na yeye, wanne ni wale watu ambao ni familia ya anayedhulumiwa. Wale ndio watu ambao wakati ambapo court itapeana maelekezo kuhusu dhulma watakuwa ni kama masilahi yao yameangaliwa.
Si tufafanulie zaidi, huku kuwa protected, huku kulindwa, kwamba mimi ndiye nimedhulumiwa lakini watoto wangu wanalindwa.
Nitapeana mfano, wacha nipeane mfano.
Tuelezee tuelewe zaidi. Naam.
Pale katika nyumbani kuna baba na mama na watoto. Kwa sababu wewe ni mama, nitatumia baba ndiye aliye na makosa. Baba anampiga mama, mama ako na watoto, lakini mama ako na uoga kwenda mahakamani, lakini jirani yake ameshuhudia baba akimpiga mama. Jirani ataenda kotini. Anaenda kotini kufanya nini? Kuomba court imzuie baba kumpiga mama. Na kwa mahakama, kwa jirani kuomba court imzuie baba kupiga mama, pia watoto watakuwa wamefaidikia pale. Mandugu za mama na marafiki zake pia watakuwa wamefaidikia pale.
Kufaidika kwa aina gani?
Kufaidika kwa njia hii, kama ule bwana amekuwa akiwapiga watu, akiwatusi, yaweza kuwa alikuwa na watusi watu na marafiki zake, atazuiwa na koti kuwatusi. Kwa watoto kwa mfano, unakumbuka tulisema ya kwamba kuna ile dhulma ya fedha. Kama bwana amekuwa haleti pesa za chakula ama hatoi pesa za karo ya shule, mahakama itamuelekeza atoe pesa za karo ya shule. Ni nani anaenda shuleni? Ni watoto, si mama. Lakini nani anayedhulumiwa kwa kunyimwa pesa ya kuwapeleka watoto shule? Ni mama.
Kwa hivyo hata adhabu itakayotolewa, tuseme kwa mfano aagizo, oh, utalipa pesa fulani, hizo pesa zitazingatia hawa jamaa zake na watoto na kadhalika, na mapato ambayo hata mahakama itaamuru lazima izingatie wale wengine.
Naam, naam, naam. Na ndio maana tulieleza haya, hii ni sheria ambayo inawalinda watu wanaoishi katika jamii, si mtu binafsi, ni katika yale mazingira ya kijamii.
Na adhabu zinazotolewa wakati mtu anapatikana amemdhulumu.
No.
Naona juzi niliona video kule mtandaoni ambapo mama alikuwa pia vile vile anamdhulumu mme, ili isionekane kwamba ni wanawake tu wanaodhulumiwa katika boma au nyumba,
Kwa sasa dhulma zaweza kuwa kwa upande wowote.
upande zote mbili. Kwa hivyo yule ambaye anamdhulumu yule mwathiriwa, mahakama inatoa adhabu aina gani?
Ya kwanza tu, yule mlalamishi anapoelekea kotini, mahakama inapea maelekezo yale maombi yamepeleka kotini. Ni maombi yepi mtu atayapeleka kotini? Ombi la kwanza, mtu anaenda kotini aombe ule bwana afukuzwe mle nyumbani. Ya pili, ule bwana asimamishwe kumpiga ule mlalamishi. Ya tatu, ule bwana ashurutishwe kutoa pesa ambazo zitatumika kukimu mahitaji ya mlalamishi na watoto wake. Ya nne, ule bwana azuiwe kwenda kuzurura ama kufanya mambo yanayomkera anayeenda pale kotini. Ya nne, ule bwana azuiwe kumtusi ama kumtumia jumbe za matusi ule mtu anayeenda pale kotini. Katika yale maombi, court itapeana mwelekeo. Inaweza sema ya kwamba wewe bwana umezuiwa, moja, kwenda pahali ambapo mlalamishi anafanya kazi. Ya pili, umezuiwa kwenda pale ambapo mlalamishi anaishi na watoto wake. Ya tatu, umezuiwa kumtusi, kumpigia simu ama kumtumia jumbe za matusi yule mlalamishi. Ya nne, unashurutishwa kuwalipia watoto karo ya shule na kumpea mlalamishi pesa ya kujikimu. Ya nne, maelekezo kama pale ambapo pengine mtoto ndiye amedhulumiwa, umezuiwa kwenda karibu na huyo mtoto, ama umezuiwa pia kwenda karibu na wale watu wameitanishwa na ule mtoto kwa kipindi cha mwaka moja, kwa kipindi chochote kile ambacho koti itapeana. Yale ndiyo maelekezo koti itampa ili kumlinda ule mtu aliyeenda pale kotini kufanya malalamishi.
Naam. Mwanafunzi mwenzangu, una swali lolote kufikia hapo? Tuingie madukani ili uweze kuangalia zile notes zako. Unajua mimi mwenyewe huwa naandika notes. Sijui kama unaandika notes, angalia. Tukirudi tutakuwa tukijibu maswali ambayo utatuelekezea. Vile vile tutaendelea na mjadala huu, ni adhabu ya aina gani na endapo yule mhusika atakiuka amri ya mahakama inakuwa vipi? Usiende mbali.